Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ndiyo ameweza kuweka ujumbe ambao umewashangaza Watanzania wengi kuhusiana na ile ndoa ambayo iliwezwa kufungwa kati ya Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote pamoja na Zuchu, ukipenda mwite Zuhura Sukari ya Diamond Platnumz. Ujumbe huu umeonekana kuwashangaza wale watu ambao wanamfuatilia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Okay, alichokiandika Mange Kimambi ni hichi hapa. Yeye amesema kwamba sababu ambayo ilimpelekea Diamond kufunga ndoa na Zuchu ni kwamba Zuchu alitaka kuondoka kwenye record label ya Wasafi. Kisa anasema kwamba anatumika sana na Diamond Platnumz na atimize zile ahadi ambazo amemtimizia kama kufunga ndoa naye, ambapo Zuchu tamanio lake lilikuwa ni kufunga ndoa. Hivyo Zuchu alichoka kutumika na kutaka kuondoka kwenye record label hiyo ya Wasafi, ambapo tunafahamu CEO ama mkurugenzi wa record label hiyo ni Nasib Abdul Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote. Ndipo Diamond Platnumz akaona afunge ndoa. Ndio maana Mange Kimambi akasema ndoa ilikuwa ya ghafla sana, kitu ambacho kimewafanya Watanzania wengi kubaki na maswali mengi juu ya ile ndoa ambayo Diamond Platnumz amefunga na Zuchu, kwani Diamond kama ni kweli angefunga ndoa basi angefanya kwa ukubwa kutokana na jina lake ambalo yuko nalo sasa hivi kwenye karia yake ya kimuziki. Hayo ni maneno kutoka kwa Mange Kimambi kuhusiana na ile ndoa ambayo Watanzania wengi walikuwa wakijiuliza mbona imekuwa ghafla sana Zuchu na Diamond kufunga ndoa. Hivyo Mange Kimambi amekuja na sababu ambayo Watanzania walikuwa wakijiuliza na kwamba Zuchu alitaka aondoke kwenye record label ya Wasafi, hakae mbali kabisa na Diamond Platnumz kwa kuchoka kutumika, kwani Diamond Platnumz alikuwa akimpa ahadi za kumuoa, mwisho wa siku hazitimizi. Hivyo alitaka akae mbali na familia ya Diamond Platnumz, ambapo pia record label ya Wasafi ipo chini ya Diamond Platnumz. Kuhusiana na hichi ambacho amekweka Mange Kimambi, mpaka muda huu watu wanazidi kukuna kichwa. Je, kina ukweli upi? Mange Kimambi ni mtu ambaye akitoa taarifa basi zinakuwa na ukweli kwa asilimia fulani hivi kwa kile ambacho anakitolea maelezo. Huyo ni Mange Kimambi juu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuweka sababu ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu Zuhura, ukipenda mwite Sukari. Okay, kwenye session ya comment hapo unaweza kuweka ujumbe wako kuhusiana na hichi alichokiandika Mange Kimambi kuhusiana na ukweli juu ya ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.